Ni vyema nikaeleza kidogo kwa kina ili uweze kuona tofauti ya mtazamo wa wenzetu na mtazamo wetu. Mtazamo wa wenzetu utakapoanza kula karanga, tafsiri yake huwezi kuziacha kwa sababu umeamua zenyewe ndio kuwa kinga yako ya mwili. Yaani unaposaini kula karanga, tafsiri yake umechagua zenyewe kuwa ndio kinga zako katika maisha yako yote. Ndio maana anayeacha kula karanga anaweza akapoteza maisha yake kwa sababu hana kinga, na ule mfumo wa kinga wote umeshabadilika. Sasa utaishi kwenye maisha yako yote. Kama unaishi miaka 40, wewe utakuwa ni muumini wa karanga ndani ya miaka 40. Kama ni miaka 50, utakuwa muumini wa karanga ndani ya miaka 50. Inategemea umeanza kula lini na mwisho wa maisha yako ni lini. Hiyo ni athari moja kubwa sana utakapoamua. Lakini ndio sera yenyewe. Wakati nawazungumza na rafiki yangu, Mungu amweke mahala panapostahiki, Brigedia Rupogo, aliwahi kusema kabla hujaenda kula karanga, yani unapoamua kwenda kula karanga, tafsiri yake huna njia nyingine yoyote, kwa sababu utapokwenda kule maana yake huna njia nyingine yoyote, maana hutoziacha. Unakwenda kuanza mahusiano na karanga, utaishi katika maisha yako yote. Sasa kuna kuja kigugumizi au linakuja swali, je, naweza kuziepuka au naweza kuendelea nazo? Swali hili kama mimi T.R.Msigwa sina sababu ya kulijibu kwa sababu nyingi tu, lakini wewe mwenyewe ndio unajua, aidha unakula umejua au hujajua kula karanga. Lakini ninachoweza kuambia, unapoamua kula karanga usiziepuke mara moja. Mwili wako unaweza kuwa na tafasiri tofauti, yaani unaweza ukaanza dalili tofauti tofauti na hatimaye magonjwa yakakuvamia na ukashindwa kuyadhibiti na hatimaye ukapoteza maisha. Ndio maana walioenda kule Loliondo wengi wao walipoteza maisha kwa sababu hawakuwa na taarifa hiyo au hawakuwa na elimu hiyo. Aliamini tu akishapona anaweza akaachana na karanga kwa sababu ya kero zake na changamoto zake. Hapa kuna tofauti moja baina ya 4A9 na karanga. 4A9 kwanza haiji kubadilisha utaratibu wa mwili, inakwenda kuimarisha mfumo wa mwili. Hapa tumewapisha wenzetu, tumepishana na wenzetu. Hatua moja muhimu ya kupishana na wenzetu ni hiyo. Wenzetu wanasema unapokula karanga, maana yake mawazo yao umeacha kinga zako asili, umekuwa na kinga mbadala. Tafsiri yake ni kama mtu mwenye kutumia gari ya miguu minne au matairi manne, tairi moja inavyoharibika, kwa maana imepata pancha, atachukua spare tairi. Spare tairi ndiyo atafanya kuendelea na safari yake. Vyema imfikishe, vyema na yenyewe ipate pancha. Nini tafsiri yake? Inaweza ikakukubali na inaweza ikakukataa. Ikikukataa utapata madhara mengi sana. Ndio maana watu wanaenda kubadilishiwa awamu ya kwanza, awamu ya pili, kwa sababu imeshindwa kufanya kazi ipasavyo katika mwili wa mwanadamu. Sisi watu wa 4A9 tunasema tulichofanikiwa ni kimoja. Sio lazima ukubali, kwa sababu hatukufanya tafiti yetu kukuridhisha wewe au kukuelimisha wewe, hapana. Tumefanya tafiti yetu kuletea taafifu binadamu wenzetu ambao watakuwa na mitazamo chanya. Hawatolazimika kupenda Kula hizo karanga katika maisha yao yote. Na karanga ziko aina mbili mpaka tatu. Nazungumzia aina mbili tu. Kuna aina wanazokula wa Afrika ni tofauti na wanazokula wenyewe. Wanazokula wenyewe kidonge kimoja inakwenda karibia 20,000 ya Tanzania. Kidonge kimoja, na unakula kwa siku moja. Ni tofauti sana na mnazokula nyie. Muundo wake, ubora wake, ufanisi wake, gharama yake. Kwa sababu nina marafiki zangu wanaokula karanga za kununua, naziona na wameniletea kunionesha. Sisi tumetengeneza 4A9 kwa umahiri wa hali ya juu, kuzingatia na kutizama kwa upana zaidi maisha ya mtu wa hali ya chini. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kuendana tofauti, yani kupinzana mtazamo. Sisi tumeona ni vyema kuongeza mfumo wa kinga kuliko kuwa kinga mbadala. Kuna njia mbili tofauti. Hii ni tofauti kubwa sana baina ya karanga na 4A9. Tunakwenda awamu ya pili. Awamu ya pili, uwezo wa ufanisi wake kazi au kuiacha inategemea kama unajua kiwango chako cha CD4, kiwango chako cha viral load na kadhalika. Unaweza ukaanza kutumia 4A9 ukasogeza nguvu, yani ukaimarisha mfumo wa kinga ikafikia kinga kwenye kuanzia 600 kuendelea, na ukastop kwa miaka mitatu minne na usipati madhara yoyote, na ukarudia tena kula. Hiyo ni njia moja. Lakini tukaona hapana, unapoimarisha mfumo wa kinga unaifanya damu iweze kuimarika na kupambana na kilichoingia, lakini vyema zaidi tukiondoe kilichoingia au tuondoe kopi iliyoingia katika mfumo ambao si wake. Ndiyo maana tukaweza kutengeneza 4A5. 4A5 kinamba ni namba zenye uwezo mzuri sana wa kuleta mabadiliko ya kimwili. Kinamba tu, acha ule uhalisia. Na hili utathibitisha kwa wale watu ambao walikuwa wanatakiwa wawekewe betri katika safari ya maisha yao, lakini hawakufanya hivyo. Wametumia 4A5 na wanaendelea vizuri kwa sababu tunairejesha damu kwenye asili yake. Tafsiri yake tunaondoa kopi iliyokuwa ndani ya damu. Ile iliyokopiwa inaondoka, inabaki damu asili. Ikibaki damu asili, ishara yake ya kwanza inapopita kwenye hivi vipimo ambavyo vinaonesha mistari miwili, itakwenda ndani ya dakika 10, haitoonesha mstari ule. Kama utajitokeza kwenye dakika za mwisho alama nyeusi ya kaki ya kimvuli cha mstari, tafsiri yake nini? Tafsiri yake ndani ya damu kuna aina nyingine ya kopi au chemical uliotumia imeleta madhara kwenye damu, inakuonesha bado ipo kwenye damu. Nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuendelea kuilazimisha damu iendelee kuondoa lile gamba au ile taarifa iliyoingia, na hatimaye damu irudi kwenye utaratibu wake wa kawaida. Narudia tena, hii ni tafiti yangu, si tafiti ya Waingereza, wa Marekani au ya kwenu. Una vema uifate, vyema uiache. Barabara ziko nyingi sana. Kwa mfano, mtu anakwenda Kariakoo, mtu wa Mikocheni huwezi kumlazimisha apitie Morogoro Road au apitie Kinondoni. Anaweza akapita Selander Bridge huko akaenda zake akafika Kariakoo. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, ana mwelekeo wake, ana ndoto yake. Udikteta na ufinyu wa fikra unalazimisha watu wapite kwenye njia ambayo sio sahihi kwa sababu ya uwezo mdogo wa kufikiri, kutumia mamlaka vibaya kwa sababu tu ya kuwa daraja la makaburu wa nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo ninachokieleza mimi kama T.R.Msigwa, naeleza kile ninachojua na nilichokifanya, na sikushawishi wewe uambatane na mimi, la. Ninakuonesha namna gani tofauti ya tafiti yangu na tafiti za watu wengine, ubora wa dawa yetu na ubora wa dawa zingine ambao sizijui hata majina yake, naifahamu moja tu ambayo inaitwa karanga.
Kwa hiyo unapotumia 4A9, unapotumia 4A5, tafsiri yake umefanya mambo mawili muhimu yanayohitajika katika mwili wako. Moja, kuimarisha mfumo wa kinga, lakini mbili, kuondoa gamba au kuondoa taarifa au kuondoa kopi iliyokuwa ndani ya damu yako. Damu yako itabaki salama. Ikibaki salama, tafsiri yake nini? Kuwaka moto miguu kutaondoka, kuhisi vitu vinakutembea mwilini vitaondoka, ganzi itaondoka, mwili utakuwa active, kila kitu kitakuwa salama. Tafsiri yake kinga sasa zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Ndiyo maana 4A9 imekuwa ni msaada mkubwa wa haya madawa ya kimagharibi. Yale madhara yanayoletwa na madawa ya kimagharibi, anayetumia 4A9 anaweza akayaondoa na mwili ukabaki salama na kila kitu kikawa vizuri zaidi. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo sisi tumeyapata kwa kutengeneza dawa ya 4A9. Na tulipata wakati mgumu sana kuisajili dawa ya 4A9. Lakini kila kitu na wakati wake. Wakati ulifika tukaisajili dawa ya 4A9 na ikaleta tija nzuri kwa watu, kwa vipimo vinavyoonekana na uhalisia unaoonekana bila kuwa na rekodi zingine ambazo zinatakiwa. Tumeona watu wenye changamoto nyingi wanaendelea vizuri zaidi kwa kupata taarifa za vipimo. Hata bila kupata taarifa za vipimo, mtu anaangalia kabla hajala dawa alikuwa na changamoto gani, baada ya kula dawa amepata tafifu kiasi gani katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo tumejikuta tuna kitu bora. Changamoto tuliokuwa nazo ni mbili tu, lakini moja ndo kwa mtazamo wangu ni changamoto kubwa. Tatizo la HIV katika bara la Afrika ni zaidi ya miaka 40 au miaka 40, hasa Tanzania. Watu wengi hawaelewi kwa kina nini maana ya HIV. Anajua tu ni ukosefu wa kinga au kaambukizwa virus, anaishia hapo. Lakini mbaya zaidi, hana taarifa sahihi ya afya yake. Anakwambia, mimi nimetembea sana katika hili taifa, katika vichochoro vingi, katika mikoa mingi, wilaya nyingi, na kwenda kuwauliza Watanzania, wewe unasema unatumia dawa fulani, okay, sawa, naomba uthibitisho wa dawa hiyo imekusaidia nini katika mwili wako. Ananiambia, T.R.Msigwa, nimeambiwa naendelea vizuri, nimeambia natumiwa dawa vizuri, virusi hawaonekani. Ukimuuliza unatumia dawa vizuri maana yake nini? Kabla hujala karanga au dawa yako kwa lugha ambayo wewe unaifahamu, CD4 zako zilikuwa ngapi? Virus wako walikuwa kiasi gani? Damu ilikuwa kiasi gani? Uzito ulikuwa kiasi gani? Mafuta yalikuwa kiasi gani? Acid ilikuwa kiasi gani? Ini ilikuwa katika hali gani? Figo ilikuwa katika hali gani? Anakuambia hiyo wameweka kwenye faili. Yeye hajui, hana taarifa. Unanithibitishiaje kuwa hali yako iko safi? Hana kielelezo chochote. Haya, umeanza kutumia dawa ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miezi 6, CD4 zako ziliongezeka ngapi? Figo lilikuwa katika hali gani? Ini lilikuwa katika hali gani? Kiwango chako cha damu kilishuka, kiliongezeka? Virusi wako walishuka, waliongezeka? Hana taarifa yoyote, anakuambia hiyo taarifa sijui. Hii inaonyesha wazi kabisa kuwa anayehudumiwa hana taarifa sahihi ya afya yake. Kama hana taarifa sahihi ya afya yake, hawezi kujua mafanikio au hawezi kutoa ripoti ya mafanikio ya afya yake ikoje. Na hii ni kwa sababu gani? Tunaishi kwa kutizama mawazo ya watu wengine, mifumo ya watu wengine, na kuipokea mifumo hiyo, nasi kujiita wataalamu na kuhakikisha mifumo hiyo inaendelea kwa kasi kubwa, kwa sababu ya mamlaka yetu, kwa sababu ya nafasi ambazo sisi tuko nazo. Hili ndio tatizo kubwa ambalo mimi kwenye tafiti ambayo nimefanya nimeliona katika bara la Afrika. Uelewa ni mdogo, Lakini vile vile wenye uelewa wanatumia uelewa wao kuwalazimisha wasioelewa waende kwenye njia ambayo wao wanaitaka. Leo nimeulizwa swali moja na mtu anasema, T.R.Msigwa, hebu tueleze itakapotokea mtu katumia dawa yako akapata mafanikio, je, ule mstari wa positive unarudi au hautorudi? Nikacheka kwa kulijibu kwa njia fupi sana. Kama mazingira, kwa mfano mtu anaugua malaria, akatumia dawa ya malaria, akaenda kwa daktari wake au mtu wa maabara akamwambia sioni malaria, malaria imekwisha, akaishi kwenye mazingira salama, vipi apate malaria? Kuna mataifa mimi nimekwenda hakuna malaria kwa sababu hakuna vinavyosababisha malaria, hakuna. Vipi upate malaria wakati hakuna kinachosababisha malaria? Lakini kwetu mazingira tunaoishi hatuwezi kukosa malaria kwa sababu kinachosababisha malaria kimezagaa katika kona tunazoishi. Vile vile katika masuala ya maradhi mengine. Lakini hilo nikawa ni jibu hafifu, sio jibu stahiki hasa. Nitaonesha wakati ukifika ni namna gani mtu ametumia 4A9 kwa muda kadhaa na akaacha kutumia 4A9 akakaa kwa muda kadhaa, takribani mwaka na mwezi mmoja, anapokwenda kupima anakuta bado hajaathirika na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Yaani damu yake haijaonesha kuwa aliwahi kuugua virus unaoleta ukimwi. Wenzetu wanasema kopi haifutiki, memory haifutiki. Hatukatai, ni mawazo ya watu na hatuwezi kupinga mawazo ya watu. Kila mtu Mungu kampa utaalamu wake, uwezo wake wa kufikiri. Watu wote hawawezi kufikiri sawa. Hapana. Kuna mtu anaweza akafikiri vizuri zaidi kutokana na uwezo wake, akaona amefikiri vizuri zaidi. Kuna mtu anaweza kufikiri vizuri zaidi, lakini ukitizama matumizi ya fikira yake inaonyesha kiwango chake cha kufikiri ni hafifu zaidi. Kwa lazima mtu alielewe hilo. Kuna mitazamo tofauti kwenye safari ya maisha. Vile vile unaweza kumwambia mtu uso wako ukoje, anaweza akakupa picha ya uso wake, lakini kumbe picha ya uso wake sio hivyo. Maana yake nini? Ndivyo alivyoelewa na ndivyo alivyofundishwa na ndivyo alivyoamini. Kwa hiyo huwezi kulazimisha uelewa wako kwake, hapana. Lazima ujue yeye alivyoamini na alivyoelewa ni hivyo, lakini wewe umeelewa tofauti. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuzungumza maneno yanayoweza kuwasaidia baadhi ya watumia dawa au wagonjwa waweze kujitathmini kwa kina, kujitambua kwa kina, wajue wapi wanastahiki kupita ili kufikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi. Kuna dada mmoja kutoka Dodoma, ni mfanyakazi wa taasisi fulani, ananiambia, T.R.Msigwa, unatumia nguvu kubwa zaidi kuwaelimisha Watanzania wakati uelewa wa Watanzania haukubaliani, yani ni uelewa hafifu. Inawezekana, sibishi, lakini vile vile wajibu wetu ni kuendelea kuipa taarifa au kuwapa taarifa kila kona katika pembe ya dunia ili kuwasaidia watu ambao ufahamu wao sio rafiki katika jambo fulani ili waweze kuelewa. Lakini sio hilo tu, waweze kuona kuna uwezekano wa kutoka hatua A kwenda hatua B. Ndiyo maana tunaonesha tukio la kipimo, vipimo ambavyo vinaaminika. Mtu atakwambia labda tumia PCR, ni uelewa tu. PCR ni kipimo kama kipimo kingine. Oh, havipatikani kwa sababu ya pesa, gharama, ni uelewa tu. Kwa sababu kinachotakiwa kutambulika kwanza, je, damu imekopi taarifa ambayo sio taarifa sahihi au imezalisha antibody za kuja kueleza mtu huyu ana tatizo fulani kwa mujibu wa sayansi ambayo mimi bado na mashaka nayo sana. Bado na mashaka nayo sana. Kwa hiyo kinachotakiwa unapopata mstari mmoja, tafsiri yake ndani ya damu yako hakuna kiwango chochote cha maambukizi Kuliko hata kwenda kwenye vipimo vingine, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi mitatu, taarifa mwilini itakuwa imeshazagaa sana. Mtu huyu kakaa na taarifa hiyo zaidi ya miaka 14, yeye ni mwathirika ndani ya miaka 14, mwingine miaka 20. Anapopewa mwongozo, mstari ule ukafifia na hatimaye ukawa wiki na hatimaye ukaondoka, unachotafuta ni nini tena? Kwa sababu ulishakaa na tatizo hilo zaidi ya miaka 5, kwa maana maisha yako, damu yako imeshakuwa na taarifa au imeshadhihirika taarifa hiyo kuwa wewe uko hatua, uko namna fulani. Inapoonekana ndani ya wiki 2 au mwezi mmoja taarifa ile imepotea, vipi uhamaki? Kwa nini mtu anapona? Tutawaza kujiuliza, unanufaikaje? Unatumika kwa faida gani? Kwa nini unalazimisha mtu mwenye mtazamo si wako aamini mtazamo wako? Wewe unanufaika vipi? Kuna maswali mengi mtu anaweza akajiuliza, kwa sababu hatutaki kupanua wigo wa fikra. Kunajaribu kuonesha tofauti ya mtazamo wa wenzetu, tofauti wa mtazamo wa timu ya 4A9 ambayo mimi ndo naiongoza na ndio mvumbuzi na mzalishaji wa hiyo dawa ya 4A9, na namna gani tumeweza kutengeneza 4A5 na ni salama zaidi katika matumizi ya maisha ya mwanadamu au matumizi ya mwanadamu kwenye nyenda nyingi tu, kwenye sukari, kwenye moyo na kwenye HIV yenyewe. Namna gani tumepiga hatua kubwa zaidi? Ni kwa sababu tunajitahidi kuwaza na kufikiri kwa upana zaidi, namna gani tunawaondolea dhiki wanaotaka kuoa, wanaoachika kwa sababu ya mistari miwili. Kuna dada mmoja kutoka jirani, taifa jirani, aliniambia amekaa na ndoa yake ndani ya miaka 10. Lakini siku waliokwenda kupima yeye na mwenza wake, mwanaume kugundua mkewe ana mistari miwili, alikaa naye siku 3 za ziada. Ndoa ile ikawa imefia hapo. Mwanamke aliozoea kupewa huduma zote, usaidizi wote, mazoea ya kukaa na mwenza wake, ghafla anaambiwa bwana, yale yote yamesahaulika au hayatokuwepo, kisa yeye amepata mistari miwili. Sikia hivyo kwa mwenzako, si kwako, kwa sababu mimi naishi na watu hao, nazungumza na watu hao, changamoto kubwa inawakabili. Tena wengine kipato chao sio rafiki, hata chakula, hata cha kuangalia vipimo. Tafiti ya T.R.Msigwa inaleta unafuu kwenye mambo mengi tu, hata kwenye vipimo. Kuangalia viral load ni zaidi ya 202,900, kitu kama hicho. Sasa angalia mtu analipwa mshahara wa 600,000 au wa 1,000,000, anawezaje kumudu kuangalia CD4, kuangalia mambo yote hayo muhimu katika damu yake, ili aweze kujua kabla hajala dawa alikuwa kwenye hali gani, baada ya kula dawa yuko kwenye hatua gani? Anawezaje kumudu gharama hiyo? Na kiwango chake ni hicho, chakula chake ni hicho. Ni lazima tuelimishe, hata kama sio Tanzania, hata kama nje ya Tanzania, lazima tuelimishe, tutumie anga kupeleka ujumbe salama kwa kuwafanya watu wawe na matumaini mapya. Lakini tujiulize tu, tuna miaka 40 tunaishi na VVU katika mataifa hasa Tanzania. Tunasubiri watoto wa wenzetu wawaze, wavumbue, ndio tuseme dawa imevumbulika, imegundulika. Muda wote wanasayansi wenu wanafanya nini? Muda wote madaktari wenu wanafanya nini? Muda wote mnafikiria njia gani ya kunusuru watu wenu kutokana na changamoto za maisha zinawakabili, za maradhi zinawakabili katika safari yao ya maisha? Mnawaza kitu gani? Nyie kazi yenu ni kuvaa makoti na kukaa kwenye AC kusubiri Wajerumani wavumbue, Waingereza wavumbue, Wamarekani wavumbue, Waisraeli wavumbue. Kwa nini tukuite msomi? Profesa, kwa nini tukuite msomi?
Wakati huwezi kutatua changamoto zinawakabili ndugu zako, kuna sababu gani ya kukuita msomi? Au umeelimika kwa kipi? T.R.Msigwa akute wewe ni msomi kwa sababu gani? Kwa shahada uliokuwa nayo au kwa wadhifa uliokuwa nao? Ni lazima tutafute njia bora ya kuwasaidia ndugu zetu bila lugha mbaya, na ndugu zetu wapate tafifu ya changamoto walizokuwa nazo, na sio nyingine ni 4A9. Upende ni 4A9, uchukie ni 4A9. Ndio jawabu zuri na ndio njia nzuri ya kumsaidia mtu anoishi kwenye dimbwi la matatizo kutokana na changamoto zinazomkabili. Nitaendelea kufafanua namna gani 4A9 inavyoimarisha mfumo wa kinga, inavyoondoa changamoto za maradhi katika mwili wa mwanadamu, na mwanadamu akawa salama na akaendelea na maisha yake pasipo matatizo yoyote. Ninafahamu pasipo shaka yoyote ile. Kuna watu kazi yao wanatumiwa na vibaraka wa kimagharibi kuendelea kuwafanya wengine wanaowaza tofauti na wao sehemu hatarishi. Lakini tunaamini Mungu yupo, na waliopata maambukizi wana haki na kutafuta njia nyingine, wana Mungu naye Mungu atawasimamia na wataondokana na dhiki waliokuwa nayo, na hatimaye watasimama kwenye mstari mmoja, kila kitu kitakuwa salama. Kuishi bila mistari miwili imewezekana. T.R.Msigwa, Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa kwa mara nyingine.